Kama kawa inakuwaje?
Ndugu yangu, hii sura sijaizoea, yani umetuna.
Umevimba.
Imagine Zanzibar nilikuwa hivi na leo huku bara ni mechi na Singida niko hivi hivi, maanake tunakosa raha. Sibeelewa, maanake tunakosa raha. Kwa hiyo kuna vitu vinasikitisha sana kwenye timu yetu ya Azam. Tutaonekana kila siku tunalalamika. Lakini kuna vitu vingine naamini ukweli vipo ambavyo huenda tunafelishwa, lakini kuna vingine tunajifelisha sisi wenyewe. Na naamini ambavyo tunajifelisha wenyewe ndio vinatukosti zaidi kuliko ambavyo vinatufelisha kwa watu wengine ambao wanapambana na Azam FC.
Vitu gani hivyo?
Kama ulivyoona inaonekana sasa hivi Azam ndio timu ambayo unaweza kuifanya vyovyote vile ambavyo unataka na ukafanikiwa.
Kwa upande upi?
Sasa tunaona tunakosa magoli ya wazi kama vile. Sisi umeona magoli ya wazi tunakosa.
Kukosa si ni jambo la kawaida?
Sio kukosa kule. Kukosa ni jambo la kawaida, mimi mwenyewe nakubali ni kweli kabisa kukosa ni jambo la kawaida, lakini sio kukosa kule. Ila tu kitu ambacho nasema ni kwamba mimi kwetu Kilwa. Sijui umeelewa, mimi kwetu Kilwa na kuna sehemu moja inaitwa Pande. Ndio nyumbani kwangu. Na siwezi kukataa nyumbani, lakini nahakikisha kesho naingia kazini kwenda kufuatilia kwa nini tunakosa magoli ya wazi kiasi hiki.
Unaenda kuangalia.
Kutazama
Sio kutazama, yani kesho naingia kazini kwa sababu kazi nimeiona. Unajua kutazama maana yake kitu ambacho una uhakika nacho. Kwa maana yake nimesema kesho naingia kazini
Kwa maana yake mnachezewa mwenezi. So hii sio kawaida.
100% kabisa kabisa kabisa.
ndani ya uwanja wenu?
Na kuna vitu ndio kitu ambacho kinanisikitisha hiko. Alafu mbaya zaidi kuna taarifa zinaonekana kwamba kuna upuuzi umefanyika na umeingia ndani ya uwanja na wahusika wale ambao wa uwanja wamesapoti kuingiza ujinga huo ndani. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kwa sababu na tupo nyumbani. Sasa hizi ni tuhuma ambazo bado mimi sijathibitisha. Sawa, sijathibitisha. Ila kuna siku nilisema na naendelea kuambia ni kwamba mimi naendelea kukusanya data tofauti tofauti. Ila ipo siku kila mtu mimi atanichukia kwenye timu ya Azam FC. Kila mtu atanichukia. Yaani atakuja kuniona kwamba huyu mshikaji Nox.
Kwani hayo mambo yapo kumbe?
Mambo gani? Unaishi Afrika kwa ukatae mambo hayo?
Sio nasema kwenye mpira hayahusiki hayo.
Wewe bwana unaloga kina Klopp bwana kutoka Liverpool utakuwa sisi Azam FC. Wewe unasema kitu gani Hanifa bwana? Yaani unazungumza mambo ya kuloga? Yaani uchawi unataka ukatae uchawi? Unaukataa uchawi maisha ya Kiswahili? Watu uchawi unawapa kazi. Sijui umeelewa? Watu uchawi unawapa kazi. Nenda Ahali pale. Kuna mababu mpaka kesho wapo kazini daily. Ahali hapo bingwa wa Afrika miaka nenda rudi. Ana wachawi wake wanaloga, itakuwa sisi Azam FC.
Kwa hiyo nyinyi mnataka mlipe kisasi kwa kutumia njia tofauti mwenezi.
Sisi hatulipi kisasi, ila tunaenda kuipambania timu yetu. Yaani kulipa kisasi ni kitu kingine.
Si kwa dua, lakini kwa nini uende Kilwa?
Vitu sasa ukisikia shehe masharifu kwenye nchi, masharifu ambaki pande tu.
Si dua tu inatosha.
Sijui umeelewa? Yaani ukisikia masharifu, sharifu ni mtu ambaye anamlilia kilio chake Mwenyezi Mungu na kinatiki. Masharifu ambaki pande tu, lazima tukalilie masharifu.
Kwa hiyo unaenda Kilwa kwa lilia mashariki.
Sijui umeelewa? Naenda Kilwa kwenda kuwalilia masharifu na kuambia shida nini? Mbona vitu vinakwama namna hii? Tunaona kabisa yani oya Fei amekosa goli la wazi alijawahi kutokea duniani. Toka ameanza kucheza mpira hajawahi kukosa goli kama lile.
Saaduni.
Kitambala bora Jeff ndo maskini ya Mungu. Saaduni ndo anaokoa kabisa. Yaani anaokoa, unajiuliza swali. Yaani anaruka kichwa badala afunge, anaokoa. Saaduni na solo.
Tena zaidi ya mbili.
Yaani anaokoa. Mimi nakwambia nilikuwa mimi nilihama nikija kuchukua nikaenda. Yaani Saaduni mpira umepigwa hivi, baada afunge huku anapeleka huku. Yaani manake goli vice versa, goli limepigwa vice versa pale. Alioni goli liko wapi, maskini ya Mungu anaokoa. Wakati anataka kufunga. Kitambaa ndo unamuona mpaka huruma. Kocha wetu nakwambia kocha namsikitikia sana Florent Ibenge.
Mwenezi, lakini swala hili la kukosa magoli ambalo wewe unalizungumzia ni kama kwenu nyie wote wakubwa mnakosa, Yanga wanakosa, Simba nao wanakosa, Dube anakosa, kina
Dube
Sisi tu huyo Dube usimtaje kwanza hapa.
Mpanzu anakosa.
Huyo Dube achana naye. Huyo Dube achana naye. Tuzungumzie mambo ya Azam FC.
Kivipi, una maana gani?
Basi Mpanzu pia anakosa.
Sasa Dube kukosa magoli ndo hulka yake. Hajawahi kuwa mfungaji bora toka ameanza kucheza mpira. Hasa unanitajaje kuhusu Dube?
Lakini Mpanzu pia anakosa.
Basi Mpanzu pia anakosa.
Nani?
Wakina Mpanzu.
Mpanzu.
Mpanzu akosi magoli, Mpanzu amesusa, hataki kucheza kuna hiyo timu. Mbona mnanitajia vitu ambavyo havipo? Nitajieni kuhusu Azamu yangu jamani. Sijui umeelewa?
Mwenezi, mbona kama una za ndani nyingi?
Sio za ndani nakupeni sasa mtu amesusa kucheza mpira hataki. Ona mlazimisha na kuaje? Si lazima mtagombana. Sasa unanitajia Mpanzu, unanitajia Dube. Mimi Kitambala.
Lazimisha atakwenda wapi?
Nani?
Mpanzu.
Mpanzu anataka kwenda wapi? Anajua mwenyewe anataka kwenda.
Au anakuja kwenu?
Mtu anacheza anakotaka yeye.
Mimi nimeuliza
Umeona mtu anacheza anakotaka yeye.
Lakini akipata nafasi ya Azamu kwa hawa waliopo, si anawasaidia lakini.
Nani? Mpanzu? Kwa sababu anaongea Kifaransa. Aje hapo siku na Wafaransa wenzie. Aje, hamna
kocha,
Mtampokea.
tunamkaribisha.
si Mkongo na yeye si Mkongo?
Sasa kuna shida hapo.
Hamna shida.
Maji ya bahari kuchanganyika na maji baridi yote maji tu.
Mwenezi, kwa Mpanzu kwa anafanya makusudi ili aje Azam.
Mpanzu. Sasa siwezi kusema kama ili anafanya makusudi aje Azam, lakini anafanya makusudi kwa sababu hataki kucheza alipo.
Sasa anataka kwenda wapi atajua yeye.
Manake
Vipi kuhusu Saaduni? Inawezekana naye hataki kucheza Azam.
Naso Saduni anataka sana kucheza Azam. Mimi ni miongoni mwa watu ambao amenihakikishia ndugu yangu, na kila siku napiga naye story, amenihakikishia anataka kucheza Azamu, lakini shida ndio hiyo kwamba nimeshakwambia, yani kuna sehemu kuna faili amechezeshwa, lakini nishakwambia mimi naingia kazini.
kwa mwenezi
Kwa hiyo hii ni tahadhari kwa wote ambao wanahusika.
Yaani kila anayejijua kwamba anahusika kwenye mchongo kuna kitu kinaitwa tego hilo. Hilo tego linakuja. Nisikilize mimi nakwambia. Kuna kitu kinaitwa tego. Nyinyi mnacheka mnachukulia makuzi. Nyinyi mnachukulia makuzi wanangu. Mimi nawaambia ni ukweli. Kuna kitu kinaitwa tego, nakuja na tego. Hilo tego manake linaondoka, aliyokuwepo na asiyekuwepo wote wanaondoka. Nisikilize mimi nakwambia.
Kwa hiyo wajinasue mapema.
Yaani mtu kama anajua kabisa kuna michezo anacheza michezo isiyoeleweka, mimi nakuja na tego. Hilo tego linakwambia, yaani hata kama hapa ndani ya viungo vyetu vya Azam Complex kuna mtu anafanya upuzi anaondoka, kama kuna mtu hayupo kwenye viungo kuna popote pale, hilo linaitwa tego hilo. Nisikilize mimi nakwambia.
Sasa mwenezi, unaenda Kilwa, timu inakusupport au wewe mwenyewe tu kama shabiki?
Mimi naenda mwenyewe kama shabiki, mimi hamna kitu ambacho nakifuata kimoja kita timu inanisupport hata kimoja. Nisikilize mimi nakwambia. Nakwambia hapa na kuna wapoa wenzenu wengine wakawapeni taarifa. Hakuna kitu hata kimoja ambacho nafanya mimi nasupport na timu. Hakuna hata kimoja. Kila unachokiona wewe.
Yaani unaenda kuipambania timu yako.
Naenda mimi mwenyewe kama mwenyewe ndio manake. Mimi mwenyewe kama mwenyewe.
Kwa unaenda kuwaondoa watu.
Mimi shida yangu ni kwa sehemu moja. Mimi hamna kitu nakipenda kwenye dunia hii kama kuzinamu timu zenu za Kariakoo. Lakini kwa kipindi kama hiki nazinanga vipi na mimi timu yangu yenyewe ilishakwama. Timu haliendi hapo. Wewe unafanyaje? Uwezi.
Lakini zote zimekwama.
Lakini vitu vya kuizomea vitu vipo, vitu kibao kabisa. Kuna sehemu wachezaji wanacheza kama hivi kwamba kuna watu wachezaji hawataki timu. Kuna sehemu wachezaji wanacheza majeruhi kila siku. Mchezaji inaumwa inachezeshwa iendelee kucheza. Lakini huwezi kusema kwa sababu kwa kina Kitambala bora unakosa magoli ya wazi. Ah, unasemaje sasa?
Au pengine Dube arudishwe, eh? Kwa sababu hiyo nafasi ni kama vile watu
Toka bwana, mambo ya Dube mimi siyataki bwana. Usimtaje Dube hapa.
mbona ifanya hivi nanuka au
Usimtaje Dube. Usimtaje Dube. Dube nani?
striker huyo
Hawezi kuwa striker huyo, hawezi kuwa striker. Hajawahi kuwa mfungaji bora toka ameanza kucheza mpira. Wewe unasema striker.
Labda tuweze tuzungumzie kwa nafasi ambazo Saaduni ameweza kupoteza.
Nafasi hajapoteza Saduni, simtaje Saduni peke yake.
kapoteza nani?
Nafasi amepoteza wachezaji nimekuwa Saduni unamtaja, Kitambala umtaje, Faisali umtaje, Idinado umtaje, taja wote. Karibia mstari wa mbele wote wamekosa magoli. Kwa nini umtaje Kitambala umtaje Saduni peke yake?
Naona
Wamekosa wote. Yaani mstari wa mbele, nisikilize, kipindi cha kwanza tumecheza, Azamu haijaruhusu hata shoot on target Singida hajapata.
Na
Shoot on target Singida hajapata. Sijui umeelewa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo maana yake unaona ni kila kitu kwenye kuchezaji kipo vizuri. Kasoro kwenye kuscore tu. Sasa kwa nini magoli hayaingii kwenye goli?
Mwenezi, na hii inakupa pressure zaidi kuelekea Mzizima Dabi bila shaka.
Mzizima Dabi hakuna mechi nyepesi kama hiyo.
Aha.
hiyo haikushtui.
Yaani hamna mechi nyepesi kama hiyo. Ndio maana nikakwambia naondoka kesho kwenda Kilwa, lakini kwa siendi kwa ajili ya mechi hiyo. Naenda kwa sababu gani tunakosa magoli ya wazi?
Mangungu naye wakilwa, lakini
Mangungu natoka Kilwa ujue.
Mangungu?
wapo
Mangungu ndo nani?
Mwenyekiti wa klabu ya Simba.
mwenyekiti
Mwenyekiti wa klabu ya Simba anaitwa nani?
Kana
Naye mtu wa Kilwa huyo.
Anaitwa Mangungu.
Mangungu, kwa hiyo wote mnajuana vizuri nyinyi.
Ananyoa upala. Ogopa sana watu wenye upala kwenye ofisi yako. Yaani ukimwona mtu ana upala ofisini kwako kaa vizuri. Sijui umeelewa? Si umemtaja Mangungu? Nimeuliza ananyoa upala, si ndio?
Ndio
Basi ogopa sana mtu mwenye dongo kwenye ofisi yako.
Yaani maana yako nini?
Yaani hao hata kama wakifanya kitu hawaonekani, wao hawaonekani hao. Utaonekana wewe mwenye afro na ataonekana mwenzako alionyoa unga unga. Lakini wewe kama una upala hawamuoni.
Ulishajaribu nini?
Nini? Sasa si unaona kuna Selemani pale kwenye benchi la ufundi, mbona haondoki? Kila siku yeye yupo lakini watu wanaondoka. Mbona vitu mjiulizi hajanyoa anyoi upala yule?
ndo mwandamizi, lakini amebaki
Mbona kuna kodi nyepesi tu ambazo mnabidi mzijue?
Kwa hiyo zile utaondoka kisa kwa sababu upala yatabaki tu pale.
Watu pale watu watabaki tu, pale watu watabaki tu. Lakini na mimi na kwa mtindo unavyoona ili kumbe kwa mtindo ili uweze kufanikiwa unyoe upala.
Kwa wale mashabiki
Maana na mimi nitaenda kunyoa upala. Niacheni niende Kilwa jamani.
Kwenye hiyo mechi sasa ya Mzizima Dabi. Mwenezi umeizungumzia juu juu tu.
Mechi ya Mzizima Dabi. Kwa sasa nashindwa kuongea sana kwa sababu ameniuma aliyotokea, lakini tunahakikishieni kwamba mechi ya Mzizima Dabi ndio itakuwa turning point ya Azam FC kuelekea kwenye njia ya kushinda mechi. Hilo ndio ambao nawaahidi na wahakikishieni leo.
Password za magoli zitafunguka kwenye dabi.
Mnaenda kuamka.
Yes, kila kitu kitakaa vizuri kwenye dabi. Haiwezekani sisi tufunge magoli kwenye mechi za kirafiki tu. Mechi za kirafiki tumefunga magoli mengi, alafu huku kuja kwenye ukweli huku tunakosa magoli ya wazi. Kwa nini? Oya, magoli yaliokosa leo nyinyi mmeyaona au mjayaona nyinyi?
Tumeona.
Ile hatari ile, Besa unafunga magoli kama yale.
Acha basi.
Mimi nakwambia hata mazoezi usipofanya unafunga.
Nayafungia wapi sasa ya magoli?
Oh jamani nyam. Oya, shukrani jamani.
kwa hapo hapo.
Shukrani jamani.
Shusha kwanza sukari.
Shukrani jamani.